Unanena kila kitu ulitaja, nilikuwa naweka tick. Tunampenda sana, tunamuombea Mungu azidi kumbariki na kumpatia mpaka afya ili aongoze hii kanisa ambao wengine wetu tumezaliwa, tumelelewa na tumeokoka katika hii tukiwa katika hii kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutikwaria muno, hii kanisa ina protocol, sitaki kuachwa kama ninapigwa nikifanya siasa mingi. Asante.
Kwanza unajua General Overseer huyo akileta shida huyo mnachukulia hatua hapa hapa. Ni memba yenu, unaweza hata simamisha yeye giadhi mara moja na mambo mengine iende sawa sawa. Na sisi tunasema General Overseer, umetupatia hadithi nzuri sana lakini iko mahali haukumalizia. Hii siku ambayo mlienda State House, kwa sababu ulikuwa umeambiwa, ulikuwa unafikiria mkienda State House mnaweza toka na kitu, au kutuambia wakati mlifika mliendaje baadaye? Ulifikisha tu kufika au kutuambia baada ya kufika tuliendaje? Kwa sababu unajua hiyo story imetukumbusha mimi na Karungo Thang'wa. Juzi wakati ya impeachment ya Deputy President, hata sisi tuliitwa, tukaambiwa fikeni hapa. Na tukaambiwa iko vitu hapa. Hata sisi tukapatiwa bahasha milioni 10 10. Lakini kaambia Karungo hii kitu tuchukue ama tusichukue. Lakini tukaona kufukuza mtu ambaye ni wa damu yetu, wacha tu tuache. Lakini wakati mwingine ninakaa hivi nasema ama tukachukua tuende tunatupiga tu vile tulipiga. Kwa hivyo nataka tu nimkaribishie very quickly. I think we are still going on very well, very very well. Hatutaki tuwaweke sana. Kutoka Kajiado North, mbunge ya Kajiado North Onesmus Ngogoyo ambaye ni Mathai kutoka huko Kajiado na ni rafiki yetu. Just one word, hata yeye, you congratulate the bishop.
Asante Senator, General Overseer, Second Deputy President, wakaaji wa Nyandarua. Bwana asifiwe. Bishop ambaye ametukufwa siku ya leo, kwanza niseme pongezi. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, na nimekuja tu kuandamana na aliyekuwa naibu wa rais kukuambia pongezi na tukuheshimishe kwa hii sherehe yako. Mimi ni mtu ameokoka, kwa hivyo sitakuwa na mengi, lakini General Overseer, wacha nikutetee kwa sababu naona huyu Methu anaweza haribu saa ingine. Sio wewe ndio ulisema tusisahau, ulisema kuna watu wakikosewa wanasahau na kuna wengine wanaweza samehe lakini hawezi sahau, na mimi ni mmoja wa hao hawezi sahau. So sio bishop ndio ako na shida. So mimi nakumbuka Rigathi alimpichiwa na siwezi sahau hiyo. Otherwise sitakuwa na mengi. Sisi tumekuja tu kupongeza, na kama kanisa la Kristo, part of our responsibility is to work with the church. Na nimesikia kwa decree umeelezwa pia uwakilishe kanisa hii kwa serikali kwa eneo hili. So sisi ni baadhi ya watu tutashiriki na wewe, na mimi sitakuwa na mengi kuzidi hapo, lakini niseme kitu kimoja tu kwa taifa letu. Leo Wakenya wengi wako Addis Ababa, sisi tuko hapa Kenya. I would ask our country, let's protect our borders. Ukiwa Kajiado, our neighboring country is Tanzania. Ukiwa sehemu za Lamu, tunapakana na Wasomalia. Tukifungua mipaka yetu bila kuangalia, tunaweza kupata shida. Wale tunatoka sehemu ya Kajiado, whenever watoto wanachukua ID ama passport, wanafanyiwa vetting. Wanafanyiwa vetting kwa nini? Kuna Watanzania wanaishi Kenya na wamekaa kwa muda mrefu. Ukiwapatia passport ama ID, utakuwa umevunja itikadi ya sheria za nchi tofauti. It is always good to protect our country at any one point. Whatever the circumstance, protect the country. Today we are leaders, tomorrow we might not be leaders. Would ask our current government, protect our borders. Vetting in Kajiado has brought Rwandans, has brought Tanzanians, imeleta watu wengi wanaingia kuchukua kwa njia ambayo sio halali. Na ndio kwa maana chief anatumika to be able to identify different people. I'd ask them at any one point, protect this country if you really believe in this country. Kwa hayo mengi na machache, mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Ngogoyo, ukirudi kwenu Kajiado salimiana. Thank you very much for joining us na kusimama na sisi. And I think you should have even put it better kusema sisi kama viongozi, every decision that we make does not have to always ati ni kwa sababu tunataka kura siku ambayo itakuja. 2027 kutakuwa na kura na itaisha. 2032 kutakuwa na kura na itaisha. 2037 kutakuwa na kura na itaisha. Lakini Kenya hii itabaki. Na wakati sisi hatutakuwa, watoto wetu watakuwa hapa. Na watoto wetu wakitoka hapa, watoto wengine watakuja hapa. So we must leave this country better than we found it. We cannot always make decisions kwa sababu tunataka kura ya 2027. Tufungue mipaka ndio watu wote wajae, wakuja watupigie kura. Tukishamaliza kupata hiyo kura, Hiyo watu tutapeleka wapi na tuwezi rudisha mahali walitoka? Karibu sana Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge jirani, aseme tu moja, I am sure tunaenda sawa sawa kabisa. Just two people na tumeshamaliza na mambo yote iko sawa sawa.
Thank you. Thank you, Senator, our Bishop General Overseer, na Bishop ametawazwa leo, na my Bishop Kabiru. You didn't tell me we are in Central Kenya. I thought we are in Rift Valley. My friend and your wife, all protocols observed, and of course, His Excellency. Hata sisi tumekuja kupatana na kiongozi ambaye anatawazwa leo. Wengine tunafurahia kwa sababu tuko kanisa ingine. Your Excellency, Bishop Kabiru is my very good friend and his family. Na kama mwenye kutawazwa leo atakaa kama Kabiru, wengi wetu tutaenda mbinguni. Your Excellency, nataka kuomba General Overseer aombee Ruto. Sisi tunaombanga tunashindwa, tunamwambia nini? Lakini labda yake itafika. Sisi natushida kidogo. Nikijua UDA tulikaa na wewe hapa Rurii tukianza, iliingia Central Kenya through Rurii Ward, tukachagua MCA. Alafu kutoka hapo tukaenda huko Kiambaa. Kama ungeliniambia ati Ruto anaweza geuka Gachagua, ningekupiga kofi. Kwa sababu alitupeleka vile tumeambiwa leo, unatembea na mtu na haumjui. Kwa hivyo hii Kenya inataka maombi, na sisi huko tumetoka, kwa sababu there was no reason of impeaching somebody who has helped you. Mapenzi yetu nyingi ikawekwa bure, ikawa ni bure. So sisi tuko hapo, mtuombee maombi ya Ruto, nyinyi ndio mtajua mtamwambia nini. Sisi nimeshindwa kabisa. Mimi ni yule alianza na yeye na ni nakaa ni kama tu huyo MC amesema. Kwa hivyo I am told you are not going to stay in Naivasha. I thought because you have taken over from Kabiru, you'll come to live with us. Aidhuru, tutakufuata mahali huko. Kwa sababu Kabiru alikuwa mtu mzuri, na kama tumeambiwa, there is one quality, kuna quality nyingi ilisemwa na Bishop, ati you are truthful, truthful man. You are the second truthful man we have had. Gachagua alifukuzwa kwa kuwa truthful. I'm sure we being truthful, Mungu hata kufukuza. God bless.
Asante sana Mama Jane Kihara na viongozi vile mmeombwa, mtaendelea tu kuombea huyo kiongozi vile imeombwa na itakuwa mambo itakuwa sawa sawa. Lakini hata Mama Jane Kihara, hata na wewe nataka nikuumililie, sijui kuumililia nitasemaje. Nikutie moyo, usijali, hakuna shida yoyote. General Overseer ametuambia Mungu anajua kila mtu na jina yake. So hata huyo mwenye anawasumbua Mungu anamjua na jina yake. Anajua majina yake tatu, William Samoei Ruto. So hakuna mtu mwenye Mungu, hata Mungu anamjua. Na General Overseer umefanya kitu mzuri sana kuja na National Office leo. Unajua siku nyingi sisi tumezoea kuona Reverend Bishop Kabiru tunaweka mikono nyuma. Bishop Simon Muriithi tunaweka mikono nyuma. Bishop Dr. Peter Kungu Mbugua tunaweka mikono nyuma. Leo tumeona watu wakubwa hata wao wamekaa nyuma huko. Sasa nataka kwa heshima kubwa sana niwakaribie Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.